Wewe uendelee kuwa rais na chama chako kwa faida gani? Maana unajua unakuwa rais unatoa vielelezo, jamaa, mimi nilikuwa rais miaka hii, kwa hivyo miaka 5 nataka niende tena na chama changu. Unaeleza faida zako, unaeleza ubora wako, unaeleza umuhimu wako. Wewe umeingia madarakani, serikali hii ilikuwa na deni la trilioni 60, angalau ungepunguza trilioni 1, ukasema tulikuwa tunadaiwa trilioni 60, sasa hivi tunadaiwa trilioni 59, tungeona okay, umetukomboa. Lakini umekuta serikali inadaiwa trilioni 60, wewe ushafikisha trilioni 90, umeongeza deni la trilioni 30. Sasa kitu gani kinachokufanya, ubora gani uliokuwa nao wewe kwamba unataka tena kuendelea? Kwa faida ya nani? Mtanzania gani anafaidika na urais wako wewe na Samia? Lakini ukija kwenye nini, kwenye ajira za watu, wewe umeingia madarakani, nchi hii ilikuwa na watu milioni 10 hawana ajira, CCM vijana hawana ajira Tanzania nzima zaidi ya milioni 10. Sasa nyewe mnang'ang'aniza lazima mkae madarakani kwa faida gani? Kwa umuhimu gani? Kwa ubora gani? Mnashindwa kutoa ajira kwa vijana. Sasa hivi kuna vijana zaidi ya milioni 12 hawana ajira. Kila siku reti grafu inapanda tu ya ajira. Sasa mnataka kung'ang'aniza mbaki madarakani kwa faida gani? Nyinyi mmeambiwa kwamba hii nchi, Mama Samia, ufisadi umekushindeni. Ufisadi tu unalitoa ripoti na CAG hii hapa, Mama Samia, wizi huu umefanyika, ufisadi umefanyika. Kwa hivyo hakikisha unaondoa ufisadi. Umeshindwa kuondoa ufisadi, umefeli kuondoa ufisadi. Kwa hivyo maana yake nini? Hufai, ondoka wewe na chama chako nyote, mshachoka, hamwezi tena kuongoza nchi hii. Mnasema oh, msiwasikilize viongozi wa Chadema, manake Chadema wataka wa madaraka. Of course, kweli tunataka madaraka, kwani kuna makosa? Kwani kuna ubaya? Kwani sio Tanzania sisi? Kwani nyie nchi pekee yenu hii? Nyie mshakoroga, mshashindwa kuendesha nchi. Leo waziri mkuu anasema mwenyewe, oh, sisi tumetoa bandari kwa mfalme wa Dubai kwa sababu sie tumeshindwa kudhibiti wizi. Hiyo ni failure. Hapo hapo utakiwa ujiuzulu wewe na serikali yako nzima.